Linaanza kwa fujo, sio poa. Tunaona kuna bidada anavamiwa hapa, miamba waliweza kumchomoa kwenye gari chap na wakaanza kumkoboa. Jamani, kama kuna mtu anisaidie. Kuna mwamba akatokea hapa na alitembeza mtimbo, sio poa, lakini katika moja na mbili wamba nao waliweza kumjeruhi mshikaji, alafu wakateleza pale. Bidada aliweza kumuonea huruma sana mshikaji kutokana na miguno ambayo alikuwa akiitoa. Oh jamani, maumivu ni makali. Basi bidada alimfuata mshikaji na kuweza kumpa pole pale, alafu then kampakiza kwenye gari. Na wasau, ningependa kuweza kukupa utambulisho mfupi. Huyu bidada anakwenda kwa jina la Peggy na ni moja kati ya madaktari bingwa sana hapa mjini na ni moja kati ya wanawake wanaomiliki pesa mchele, yani pesa mingi. Na huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Morris. Huyu mshikaji ni dunga mawe, mitaa yote inamfahamu. Kiujumla huyu mshikaji ni mtoto wa mtaani bana. Basi bidada aliamua kumchukua mshikaji na kumpeleka mpaka nyumbani kwake kwa sababu alikuwa na maumivu makali sana kutokana na kipigo ambacho aliweza kupigwa na wale miamba. So bidada kwa kuwa ni daktari hakuona haja ya kuweza kumpeleka hospitali, so kaamua kumsaidia yeye mwenyewe na kampeleka nyumbani kwake. Palipokucha basi bidada aliweza kuja kumgongea mshikaji na kuweza kumwambia, "Hi Morris, hi Peg, vipi unaendeleaje?" "Naendelea vizuri siku ya leo. Naweza nikashika kidonda chako?" "Yes of course." Bidada akaweza kushika kidonda pale, mwamba aliweza kutoa kelele za kufa mtu. Muda si punde kuna mwamba akawa anaingia hapa. Huyu mwamba anakwenda kwa jina la Soma na ni mwanaume halali wa huyu dada, yani namaanisha ni mchumba wake, ni kwamba bado hawajaoana. Mwamba alishangaa kwamba he, he, nini ambacho kinaendelea hapa? Mnafanya nini? Ni kitu gani ambacho mnanionyesha mbele ya macho yangu? Umeanza kuwa malaya au sio? Mwamba alimtolea maneno mazito na kuweza kusema kwamba umeanza kuleta vibaka mpaka humu ndani au sio? Mshikaji kwamba he, mimi nimekuwa kibaka? He, mkelele na wewe. Huwezi kuzungumza wakati mimi naongea. Alafu kampandisha, kamshusha na mwamba aliweza kuanyia pale, alafu akateleza bana. Bidada aliweza kumlaumu mshikaji na kuweza kusema kwamba nini ambacho umekifanya? Kilichofanya umjibu ni nini? Wewe ukoona kwamba mimi nimekaa kimya? Yaani badala kusema utetee jambo liishe, wewe ndo kwanza umeuchochea moto au sio? Mshikaji akawa anajitetea, lakini bidada aliteleza pale. Tukirudi upande wa pili, bidada kaamua kumtokea mshikaji wake na kuanza kumwomba msamaha kutokana na kitu ambacho kiliweza kutokea siku ya jana. Akawa anamwambia Soma, "I'm so sorry kutokana na kitu ambacho niliweza kufanya siku ya jana. Ilikuwa ni makosa yangu, lakini naomba nikuelezee, utanielewa tu." Huwezi kuamini ni kwamba mshikaji alikuwa ni mkali sio poa. Akaweza kumwambia kwamba yani mimi kiukweli hakuna chochote ambacho unaweza kuniambia alafu nikakuelewa, kwa sababu kila kitu nilishashuhudia kwa macho yangu. Ni kipi ambacho wewe umekuja kunidanganya? Kipi ambacho utaniambia mimi labda nitakuelewa? Mimi kiukweli siwezi kukuelewa kwa jambo lolote. Lakini bidada alijaribu kuweza kujitetea, lakini mshikaji aliweza kumwambia kwamba unajua nini, it is over. Yani mimi na wewe leo ndio mwisho, sitaki tena unifate na sitaki tena mazoea na wewe. Alafu mshikaji akateleza pale. Bidada alivyojaribu kumbembeleza, lakini mshikaji alipanda gari alafu Zain akateleza. Bidada alibaki ni kilio tu, yani alivyorudi nyumbani chakula hakiliki, maji hayanyweki, yani havilaliki, hakuna kitu ambacho kinaendelea ambacho ni kizuri hapa. Mshikaji aliweza kumletea maji ya kunywa pale, lakini bidada alikuwa mkali na kuweza kumwambia kwamba naomba utoke nje ya chumba changu, lakini mshikaji aliweza kumwambia kwamba natokaje wakati wewe hauko sawa? Nimesema nataka utoke kwenye chumba changu, nataka kubaki peke yangu. Lakini mshikaji alijitahidi kuforce pale, kamsogelea na kuweza kumtuliza, lakini bidada alikuwa ni mkali vibaya mno. Mshikaji alimpeleka doze doze, ize ize ize, usijali, kila kitu ni salama. Basi bana, huwezi kuamini ni kwamba bidada kalegea pale na kajikuta amejituliza kabisa kwenye kifua cha mshikaji, na alikaa kwa muda mrefu mpaka kapitiwa na usingizi. Na mshikaji baada ya kuona bidada amelala akaamua kuchukua mto ili mradi amwekee pale alafu yeye ajichenge. Lakini huu mchezo bidada alikuwa ameshaushtukia tayari, kaweza kumuomba kwamba naomba usiende, don't go, don't go. Mshikaji kaona isiwe kesi, kaamua kumtuliza bidada na akaamua kukaa naye pale mpaka bidada kajituliza pale. Tukirudi siku nyingine ilivyopinduka, huwezi kuamini kwamba mshikaji aliamua kulishikilia jiko yeye mwenyewe na akaanza kumwandalia manjumat bidada Peg. Na bidada hivi vitu hajavizoea kabisa, so alikuwa akijisikia happy sana na alimuona mshikaji kama yuko romantic hivi kutokana na vitu ambavyo alikuwa akivifanya. Basi wakati mshikaji anaendelea kukatakata vitu fulani hivi, bidada akaweza kumwambia kwamba kiukweli wewe ni mwanaume wa tofauti sana, na mshikaji aliweza kumwambia kwamba hapana, mimi sio wa tofauti, ila kuna vitu ambavyo ni lazima uweze kumfanyia mwanamke endapo anakuwa hayuko sawa. Basi bidada aliweza kufurahia pale kwa maneno mazuri ambayo yalikuwa yakitoka kwa mshikaji Morris, na muda si punde simu ikaita, alafu bidada then akateleza. Basi tukirudi upande wa pili.
Tunakutana na huyu mwamba ambaye anakwenda kwa jina la Soma. Wakati huu alikuwa anajiandaa kwenda kazini, ile anaingia kwenye gari ghafla akazuiliwa na bidada akamnyang'anya ufunguo wa gari na kuweza kumwambia kwamba tembea kwa mguu, ondoka nje ya nyumba yangu. Na hapa tunakuja kugundua kwamba kumbe hii gari ni ya bidada Peggy. Mshikaji kaweza kumuuliza kwamba he, kwamba tumefika huku, nimesema ondoka, toka nje ya nyumba yangu. Mshikaji akawa anabishabisha, lakini bidada alimsukuma pale na kuweza kumtimua. Yaani huwezi kuamini kwamba mshikaji alikuwa anamwacha huyu bidada, lakini kumbe bado alikuwa akiendelea kutumia mali zake. Yaani kiujumla huyu mshikaji alikuwa hamiliki chochote, yani kila kitu ambacho anakimiliki kwenye maisha yake kilikuwa ni cha huyu bidada. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba huyu bidada ana pesa mchele, yani pesa za kutosha. So mshikaji aliamua kuondoka pale. Tukirudi upande wa pili, tunaona mshikaji katembelewa na rafiki yake na alikuwa akimsimulia kila kitu ambacho kimeweza kujitokea, kwamba kiukweli mimi na Peg tumeachana na ameninyang'anya gari yake. Rafiki yake akaweza kumwambia kwamba licha ya mambo mengi ambayo Peg kaweza kukufanyia, leo hii umeamua kumwacha. Hivi unafikiria nini kwenye kichwa chako? Unadhani kichwa chako kiko sawa kweli? Mshikaji kaweza kumwambia kwamba sijamwacha kwa makusudi bwana, mimi nilimfumania. Ulimfumania na nani? Wapi? Nyumbani kwake au? Mshikaji kaweza kusema yes, nilimfumania nyumbani kwake. Walikuwa wanafanya nini? Alikuwa tu na mwanaume boya boya fulani. He? Yaani unamwacha mtu ambaye anakusaidia kwenye maisha yako kwa sababu tu umemkuta na mwanaume. Unajua yule mwanaume ni nani? Ulimuuliza hata yule mwanaume ni nani? Mshikaji akawa anajingatangata pale. Mwamba akaweza kusema kwamba kitu ambacho nakifanya unakosea sana mshikaji wangu, kwa sababu yule mwanamke najua anakupenda sana tena sana na amefanya vitu vingi sana kwenye maisha yako, umesahau ulikotoka. Basi mshikaji akawa anajingatangata pale, na alichomuomba rafiki yake kamuomba kwamba naomba unisaidie kwenye hili, uende ukaongee na Peg, uenda kwa namna moja ama nyingine anaweza akanisamehe, kwa sababu nimeanza kujihisi kwamba niliweza kufanya makosa makubwa sana mimi kuweza kumwacha kwa sababu eti nilimkuta na mwanaume ambaye sikuweza kujua ni nani, na mwanzo aliweza kunifuata kuweza kuniomba msamaha, lakini mwisho wa siku niligoma kumsamehe. So mshikaji aliweza kumuomba sana rafiki yake aende akamsaidie kwenye jambo hilo. Basi bana, huwezi kuamini mshikaji hakutaka kumpinga rafiki yake, kaamua kumsupport na kuweza kumwambia kwamba wala usijali, nitaenda kuzungumza na Peggy na kila kitu kitakuwa sawa. Basi siku ilivyopinduka, basi wakaweza kutimba kwenye nyumba ya Peggy, lakini kitu ambacho walikikuta kila mtu alibaki ametamaki, kwa sababu walimkuta mshikaji Morris akiwa na wenzake wawili, lakini huyu mshikaji ambaye ni rafiki yake na Soma alikuwa anawajua wa miamba vizuri zaidi, kwa sababu wa miamba ni wapigaji vibaya mno, na kama utakuwa na kumbukumbu nzuri ni kwamba wa mashikaji wawili ndo waliomvamia siku ile ya kwanza, walimvamia Peg na wakawa wanajaribu kuweza kumkoboa baadhi ya vitu vyake, lakini mshikaji akajitokeza kama kumsaidia. Na kwa haraka haraka juu ya picha hili inadhihirisha kabisa kwamba ili game lilipangwa na mshikaji Morris juu ya kuhakikisha kwamba anaweza kutengeneza mazingira ya kuwa karibu na bidada Peggy. Basi mshikaji aliamua kuchukua ushahidi ili mradi atakapokuja kumwambia bidada Peg hasiwezi kubisha kabisa. Mwamba akachukua vizuri kwa umakini zaidi. Basi bana, tukipinduka siku nyingine, mshikaji Morris wakati anarudi nyumbani kamkuta bidada Peggy alikuwa amejilaza hapa na alikuwa amechoka sana. So mshikaji alichokifanya kambeba pale, alafu then kampeleka chumbani. Yani kiujumla mshikaji alikuwa anamuonesha bidada Peggy mapenzi ya kufa mtu, ili mradi bidada asiweze kumwacha, ni muda wote awe anamfikiria yeye tu. Tukirudi nyumbani huku, wamba walikuwa wakipiga story na kutafakari kwamba hiki kitu unaona kipo sawa, lakini mwenzake alikuwa akimwambia kwamba unamwona yule jamaa, wale miamba wamefanya matukio ya kutosha sana hapa mjini, ni wadada wengi ama wasichana wengi wamekuwa wakilizwa na wale miamba. Ndio tabia yao ya kuweza kuwaingiza king wanawake, alafu then wanawakoboa michongo, yani wanawaibia pesa. So mshikaji aliweza kumsisitizia rafiki yake kwamba uko kwenye wakati mgumu sana na unatakiwa uweze kumsaidia mpenzi wako, kwa sababu kwa wakati huu yupo kwenye mtego wa kufa mtu, so muda ataria. Basi rafiki yake aliweza kumwambia kwamba naomba unisaidie kwa namna yoyote, ili mradi ili jambo tuweze kulimaliza. Basi bana, tukirudi upande wa pili tunamwona bidada Peggy alikuwa anacheki begi lake ambalo alikuwa ameweka vitu vya thamani ambavyo kama almas, gold, pesa na vitu kama hivyo, na baada ya kuweza kulifunga akalirudisha kwenye kabati na akarudi kitandani na akakutana na mshikaji wake yule na wakawa wanazungumza pale. Basi bana, siku ya leo Morris aliamua aweze kufunguka ukweli wote juu ya kitu ambacho kipo moyoni mwake, na alianza kumwambia bidada kwamba kiukweli wewe ni mwanamke mrembo sana, ni tangu nimeishi mimi kuishi kwangu kote sijui kuona mwanamke mrembo kama wewe, na umeweza kumaliza moyo wangu. Huwezi kuamini, kila usiku nikilala nikiamka najikuta tu na kufikiria wewe. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ile siku Tuliweza kuonana, kwani tuliweza kuonana kiajabu, lakini imekuwa ni neema sana kwenye maisha yangu. Afu kamwambia anampenda. Bidada kaweza kumwambia kwamba wewe umeweza kuniambia unanipenda, lakini vipi kama mimi nitakuwa sina hisia na wewe? Mshikaji aliweza kutia huruma na kuweza kumwambia kwamba sorry kama naweza nikawa nimekukosea, lakini bidada alimuinua na kuweza kumwambia nakutania bana, kiukweli na mimi nakupenda sana, nina hisia na wewe, wala usijali. Basi wakacheka pale wakaenjoy, na mshikaji alienjoy vibaya mno, kambusu kambusu pale, alafu then kilichofuata ni hiki hapa. Lakini huwezi kuamini ni kwamba huko chini mshikaji katimba bwana, yani alikuwa hataki utani dhidi ya kile kitu ambacho ameweza kukigundua kwamba huyu mshikaji ni jambazi la kufa mtu. Lakini huku mwamba alikuwa anapenzika tu, ghafla akasikia mwamba anapiga kelele kwamba toka nje, na bidada alivyotoka nje, bidada aliweza kumwishia fire na kuweza kumwambia kwamba hivi una akili timamu? Wewe unakujaje tu kwenye nyumba za watu bila hata appointment? Yani unafanya vitu ambavyo ni vya kitoto kabisa. Kwa nini unakuwa unang'ang'ania mapenzi ambayo tayari wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuweza kusema tuachane? Mshikaji aliweza kumwambia kwamba mimi sijaja hapa kwa sababu ya mapenzi, nimekuja hapa kwa sababu ya kuokoa maisha yako, kwa sababu kwa wakati huu upo hatarini, kwa sababu unaishi na jambazi kubwa sana vibaya mno. Na huyu mwamba ambaye unaona wewe ni wa thamani kwenye maisha yako, huyu amekuja anahitaji tu kitu kimoja, kuweza kuchukua mali zako na kuweza kutaifisha kila kitu, na mwisho siku atakukimbia tu. Lakini bidada alikuwa mbishi kwamba unadhani wewe utaniambia nini ambacho mimi nitakuelewa? Basi mshikaji aliweza kutoa simu yake na akamuonesha ile video ambayo aliweza kumshuti mshikaji. Lakini huwezi kuamini, licha ya video hii bado mwanadada alikuwa mgumu kuelewa, alikuwa ni mbishi vibaya mno. Aliweza kumwambia kwamba huwezi kuniambia chochote ambacho mimi ninakuelewa. Mimi ninachojua ni kwamba wewe ni wivu tu ambao unakusumbua. Mbona umenikosa mimi, basi unaamua kuniharibia ili mradi na mimi niwe single kama wewe, au sio? Hasa mimi ninachoweza kukuambia kwamba mimi nikipenda uwaga sioni wala sisikii. Nimefumba macho, nimeziba na masikio, sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Ninachojua nampenda sana Morris na siwezi kukupenda wewe hata siku moja, ni sawa na siwezi kurudi kwenye maisha yako. Huwezi kuamini, tukirudi upande wa chumbani, yule mwamba Morris ambaye bidada anamtetea huko nje, kumbe ni kweli bwana, huyu mshikaji ni jambazi la kufa mtu. Alikuwa anajitahidi kuweza kulifungua begi la bidada Peggy kwa sababu ya kuweza kuchukua yale maokoto ama vitu vya thamani vilivyokuwa kwenye begi hilo, lakini alisikia kitu pale chini. So mshikaji chap chap alienda alirudisha begi, alafu then akashuka down. Basi bana, si Morris akashuka na kutoka nje, mshikaji kaweza kusema Jesus Christ. Morris kaweza kumuuliza kwamba vipi, kuna tatizo lolote? Bidada kaweza kudakia pale kwamba hapa hamna shida yoyote zaidi ya king'ang'anizi tu huyu ambaye anang'ang'aniza mapenzi ambayo kwa sasa hivi hayamuhusu. Mimi niko in love bwana. Mshikaji akawa anashangaa pale, jicho lilimtoka vibaya mno na kumdhihirishia bidada alichokifanya ni hiki hapa. Mshikaji kamchomoa pale, mwamba kamsogelea kwamba we usije ukajaribu kumgusa huyo mwanamke hata siku moja, la sivyo nitakuvunja vunja hiyo mifupa na kuigeuza kama kuni. Mwamba kamsukuma pale kwamba he, eti kana nisukuma, eti kana nisukuma. Oya, unanisikia we boya? Hebu nisikilize kwa makini alafu litege ilo sikio. Mimi sio saizi yako. Yaani usije ukajaribu tena kuforce ugomvi na mimi. Lakini mshikaji aliweza kumwambia kwamba mimi sikuogopi na siogopi huo mwili. Mimi nitahakikisha kwamba nitakumaliza na nitakupoteza. Wewe lazima uozee jela kutokana na uhalifu ambao umekuwa ukifanya. Lakini mshikaji pamoja na bidada wakaamua kumpotezea bwana Soma, wakaamua kuzama zao ndani na mshikaji akabaki anang'ang'aa tu pale nje na mlinzi. Basi bana, tukirudi upande wa pili, bidada Peg siku ya leo alikuwa akipokea mgeni hapa, na huyu mgeni wake anakwenda kwa jina la Chilei. Huyu ni rafiki yake wa muda mrefu sana, wamesoma pamoja, wamefanya vitu vingi sana kwa pamoja, hata makuzi yao wamekuwa kwa pamoja. So walikuwa ni marafiki wanaopendana kindakindaki. Na huyu bidada Chilei alikuja hapa kwa sababu ya kuja kuishi na rafiki yake, kwa sababu alikuwa akisikilizia kazi hapa mjini, na bidada akaweza kumtambulisha kwamba huyu ndo shemeji yako, na mshikaji akaweza kumwambia kwamba hi, lakini Chilei alibaki jicho limemtoka, na alibaki anamshangaa mshikaji alivyokuwa na bodi la kupendeza, ni bodi la kuvutia, kwa sababu huyu Chilei alikuwa ni bidada ambaye ana tamaa sana ya ngono, so aliweza kumtamani pale mshikaji, lakini mshikaji hakuwa na namna mpaka rafiki yake akamshtua pale. Bidada Chilei akashtuka na kuweza kusema hey, hi Shem, wakaweza kusalimiana pale, na baada ya kusalimiana mshikaji hakuwa na maneno mengi pale, akaamua ajichenge, na bidada akaweza kumwambia rafiki yake kwamba hapa inabidi niende nikakuonesha sehemu ambayo utakuwa Ukipumzika. Tukirudi siku nyingine, mshikaji alikuwa amepumzika hapa, namzungumzia Morris, na bidada Chilei alikuja pale, na kitu ambacho alikifanya Chilei alikuwa akimgusagusa mshikaji, yani kampapasa, kampapasa humu, kampapasa humu, alafu then akateleza pale. Mshikaji kacheka tu, alafu kazungumza kimoyomoyo kwamba huyu anijui vizuri bana. Basi bana, siku inapinduka siku nyingine, na siku ya leo tena bidada Chilei kaja kumgongea mshikaji mpaka chumbani kwake, na mshikaji alivyotoka kamwona Chilei alikuwa amepwalala hapa, yani namwangalia kwa jicho la mahaba. Mshikaji akulembesha bwana, busu likapigwa pale, mshikaji ikaona isiwe kesi, kamnyanyua pale, na kilichofuata ni hiki hapa. Basi bana, baada ya makamuzi ya muda mrefu Chilei ikabidi arudi chumbani kwake. Ili anarudi anakutana na Peggy hapa, alikuwa ametulia na msubiri kwa hamu vibaya mno. Bidada alianza kuomba msamaha pale pale, alianza kujimaliza na kuanza kusema kwamba naomba nisamehe, kiukweli nilikuwa sijazamilia, yeye ndo aliyekuwa amenilazimisha, mimi nilikuwa sihusiki kabisa, mimi nilikuwa sitaki, yeye ndo amenilazimisha. Kiujumla bidada alikuwa anajua kujitetea vibaya mno juu ya upuzi ambao kaweza kuufanya kwa kuweza kumfuata mshikaji mpaka chumbani kwake, na mwisho wa siku mipinduko imeweza kupinduliwa. Basi bana, ili picha lina sehemu ya pili. So mimi kitu ambacho nimekifanya, nimeipiga kwanza sehemu ya kwanza, alafu sehemu ya pili mtaniambia nyinyi kwamba je, niwaletee sehemu ya pili ama tuachane nayo tupige picha lingine. Na matukio ya sehemu ya pili ni haya hapa, yani matukio ni vurugu mtindo mmoja, yani huko kuna kuendelea mambo ni mazito, yani kiujumla vitu vitakavyotokea ni vitu vya kufa mtu. Mshikaji alikuja kumbuka, yani kila kitu kilikuja kuwa sawa. So utadondosha comment yako kwamba je, tuendelee ama tusiendelee. Pia mimi nimeweza kujifunza kitu kikubwa sana kupitia picha hii kwamba ukiwa na mtu ambaye unampenda hakikisha kwamba unasimama naye imara. Na kwa wale wanaume ambao mnajijua kabisa kwamba kidogo maokoto ni chenga, kama mimi tu ambao tunajijua maokoto yetu kidogo ni chenga, ukipata mwanamke ambaye anakupenda alafu then ana maokoto, na sio mwanaume tu mpaka mwanamke, ukipata mwanaume ambaye kidogo ana maokoto, jitahidi sana kumheshimu na kusimamia misingi yako. So unafumania alafu then unaachacha, mwisho wa siku litakuja likukuta tukio chafu kama ambalo limeweza kumkuta mshikaji wetu Soma. Kwa sasa hivi amekuwa kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu alikuwa akitegemea maisha yake juu ya kipato cha bidada Peggy. Pia dondosha komenti yako fupi kwa kuweza kuniambia kwamba wewe umejifunza nini kupitia picha hili, na kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi, ni vyema kwa subscribe. Maandishi yaliyoko chini ya video hii yameweza kuandikwa neno subscribe. Pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata movie zetu. Basi bana, nadhani huu ndio utakuwa mwisho wa sehemu yetu ya kwanza, na tuisubiri sehemu ya pili. Ni yule yule Genius, sauti ya Simba, na hii ni Genius Swahili Movies. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo na wasau tumeweza kufikia tamati. Niweze kuchukua fursa hii kukuaga na kusema bye bye. Asante na chao.